Bwana, ni kwa mara nyingine tena mnakutana ndani ya Battle TV na mbele ya kamera si mwingine ni Akilimali Makame. Akili, mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Sana.
Wanakuambia Yanga sasa hivi mambo shwari kabisa.
Yes, mambo yametulia. Jangwani tuko sawa sawa kabisa na mapambano. Yote anajitokeza mbele tunamla kichwa kama kawaida yetu.
Pointi 56 kileleni.
Pointi 56 kileleni, tuko juu pale. Hatuoni kinachoendelea huko chini. Sisi tunachojua kuongoza ligi, tuko juu tukiwa tumebakiza michezo 7 tu tuweze kuwa machampion. Tutetee ubingwa wetu, tulete lile gari lile la ubingwa lile kutoka Uganda, lile bonge la gari. Sasa hivi tutachukua Katari na lileta jipya.
Mnaileta jipya.
Yes, kuna yalitengenezwa magari mawili kule Katari, ambapo moja ilikuwa la Ufaransa, moja ilikuwa la Argentina. Atakayeshinda kombe la dunia ndio timu ambayo itakuwa inaondoka na lile gari. Lakini liliondoka moja la Argentina, la Ufaransa limebaki, tutalichukua sisi.
Okay, wanakuambia kwamba wananchi mnapata ushindi kwenye mechi mbili zenu za mwisho za ligi kabla ya kuingia kwenye hii mapumziko mafupi ya wiki moja. Mnashinda, lakini wananchi mnaotoka katika uwanja wa Taifa hamna imani kabisa. Yani hamna furaha.
Hatujawahi kukosa furaha kisa ushindi. Sisi kila siku ushindi huwa tunashangilia, tukiwa tuna furaha siku zote huwa tunafurahi. Hatujawahi kuacha kufurahi hata siku moja. Yeah. Sijawahi kuona kama Yanga mechi imeisha afu hatufurahii. Hakuna mechi kama hiyo.
Combination ya Musonda pamoja na Fiston Mayele bado haijaleta matunda mpaka sasa hivi. Wapo ambao wanaamini ya kwamba Musonda angepumzika kidogo kwa sababu kama hayuko sawa kwa mechi hizi mbili.
Musonda hayupo kwa ajili ya kufunga goli kwenye hiyo michezo miwili, hakuwa katika mipango ya kufunga goli. Musonda anaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Akishaingia kwenye mfumo wa mwalimu atafunga magoli kupitia mfumo wa mwalimu. Je, Musonda angefunga goli katika mechi ya kwanza, angeulizwa umefunga goli kwa mfumo wa nani? Angejibu nini? Kocha hajamruhusu Musonda afunge, akimruhusu atafunga. Of course ni mchezaji mzuri mwenye mikimbio mizuri. Tanzania ana mikimbio mizuri, anapiga pasi, anapiga mashuti, ana spidi. Tuna imani naye kubwa sana. Akishakaa kwenye mfumo wa teacher atafunga sana.
Toka Musonda aje, Mayele pia anaonekana mambo sio shwari, kama Mayele naye kiwango kama kimeshuka hivi. Kuna nini?
Hawezi kuperform vizuri kila mechi. Kuna mechi utaperform vizuri, lakini pia kuna mechi ambazo hautaperform vizuri. Hii duniani kote, hata Haaland kuna kipindi alifululiza mechi 5 mpaka 6 hajatikisa nyavu yoyote, lakini alivyorudi kapiga hat-trick, kafunga moja. Kwa hiyo unaona ndo mpira ulivyo duniani, hauwezi kuwaka kila siku. Lazima kuna mechi zingine zinakuwa tafu, unachemka. Kwa hiyo iko hivyo. Hajafanya vizuri katika hizi mechi, atafanya vizuri katika mechi zinazokuja.
Watu wanamlinganisha na mchezaji wa upande wa pili ambaye naye alisajiliwa kwa dirisha dogo kama Musonda Baleke. Mechi ya kwanza anaweka kambani, Musonda mechi mbili ambazo amecheza Yanga bado hajaweka chochote. Wanakuambia kwamba mpaka sasa hivi Baleke ni bora zaidi ya Musonda.
Ni mtazamo yao, lakini kwa sisi tunaamini Musonda amesajiliwa kwa malengo ya muda mrefu ndani ya Yanga. Tofauti na wachezaji wengine wamesajiliwa ndani ya malengo ya muda mfupi. Simba wamemsajili Baleke kwa sababu wana shida na striker, hawana striker. Yanga tumemsajili Musonda kwa sababu ya kuongeza upana wa kikosi. Kwa hiyo hapo kuna tofauti kubwa sana. Yeah, timu yetu iko vizuri. Tuna striker ambaye anaongoza kwa magoli ligi nzima. Ushanielewa? Lakini tunaongeza upana wa kikosi. Haya ni malengo ya muda mrefu, kwamba inaweza ikaja kutokea siku Mayele na tatizo, ina maana Musonda atakava ile nafasi moja kwa moja. Kwa sasa anaingizwa kwenye njia za mwalimu ili asitoke nje ya mfumo wa kocha Nabi, asitoke nje ya ufungaji wa Mayele. Ndio kitu kinachofanyika, na hakuja kwamba waonyeshe watu kama yeye ni nani. Ndio hivyo.
Kila unavyoangalia mwenendo mzima wa ligi, watu wa upande wa pili, nazungumzia Simba, wanakuambia kwamba mechi ambayo mtakutana nao ya kwanza mtapoteza pointi 3, lakini kuna mechi nyingine yoyote lazima udondoshe pointi hapo.
Na yeye shida ya Simba sio kama Yanga kudondosha point. Tatizo wao hawawezi kushikilia bomba. Yeye ndo anaongoza kuachia point. Atapigwa na Azam, ataachia point na Singida, na wengine wote wanaweza kumfunga kwa sababu yeye mbabe wake ni Singida. Nani huyu? Singida, mbabe wake Azam. Je, atawafunga wote hao? Mimi nimeshamalizana na aliyekuwa anajifanya kuwa mbabe wangu. Aliyejifanya kuwa mbabe wangu nimemalizana naye, ambaye ni Azam FC. Nimemshona hapa, nimemtandika goli 3. Hivyo inaniweka mimi sehemu nzuri, imenibakizia mchezo mmoja tu mgumu ambao utakuwa wa dabi, ambaye hata kwenye hiyo dabi watani zangu mimi nawaweza kuwapigia sebleni, naweza kuwapigia chumbani, naweza kuwapigia hata kwenye kochi. Nachagua mimi kwa sababu nawaweza. Yaani Simba hawezi kutamba mbele ya Yanga. Alikuwa mpinzani wangu kisoka Simba, lakini kwa sasa amebaki kuwa mtani wangu wa jadi. Sio mpinzani tena. Mpinzani wangu Azam nimemfunga. Yaani nimfunge mpinzani nishindwe kumfunga mtani, itakuwa inachekesha.
Kwa hiyo Simba ni mtani wake.
Simba kabaki kuwa mtani, sio mpinzani. Mpinzani wangu wa boli ni EF, mpinzani wangu wa boli ni Azam. Nimewapiga wote wamelala.
Wanakuambia gari limewaka lakini mnyama.
Limewaka litawakia huko Dodoma, lakini haliwezi likawakia Jangwani. Wao wanajua game 7 hawajatoboa, game 7 hawajalamba pointi 3, game 7 hawajawahi kunifunga. Mimi natamba, si tuko sawa sawa kiukweli. Hata leo mwana Simba wanaumia sana kuhusu Yanga kwa sababu hawapati matokeo mechi 7, haijawahi kutokea. Yeah.
Robertinho anapanda pipa, anaenda Brazil, naambiwa kwamba matatizo ya kifamilia ndio amempeleka huko. Makame kila ukiangalia hana muda mrefu ndani ya Simba. Ni kweli matatizo ya kifamilia haya?
Hapana. Simba wameshindwa kumlipa Robertinho, lakini pia wamemdisappoint kwa sababu Robertinho amemkataa Chama na Chama ni mkubwa kuliko Simba. Kwa hiyo wameamua kumsikiliza Chama kuliko kocha anachokitaka. Walivyoona hivyo kuna mbishano, Simba hawajatoa hela, ambapo hawajatoa hela akaomba angalau bana, naombeni pesa kidogo ya shopping niende nikanunue mavazi. Simba wakamwambia hela anayo, wanachokifanya sasa ni watampa sio kama wana hela, mavazi wanayo, watampa Robertinho. Wakaenda kumletea suruali 7 za Juma Mgunda. Hapo ndo ugomvi ulipoanzia Robertinho na Simba. Akabeba begi lake akaondoka airport, akiulizwa anasikitika tu, mimi hakunipa suruali kubwa. Mimi sasa watu hawajaelewa, lakini undani ndo huo. Wamempa suruali kubwa zile 7 za Mgunda. Kwa hiyo kocha akaona afai kukaa pale, akaondoka zake.
Wamesema atarudi, lakini
Hawezi kurudi. Labda kama wakimlipa hela wambembeleze, wamlipe hela anaodai, wachezecheze vimechi vya kirafiki, waungeunge, wapate hiyo hela wamlipe. Of course anaweza karudi kwa sababu ni watakuwa wamempa hela yake.
anakwambia kwamba Robertinho alivyoingia watu walikwambia Simba inaenda kupiga mpira samba. Mpaka hizi mechi ngapi samba umeliona na Simba?
Wachezaji wabovu wa Simba wengi sana ni wabovu, hamna mchezaji pale. Wachezaji wote ni wa kawaida. Hata huyo wanamtegemea Clatous Chota Chama, ndo makocha wengi wa kigeni hawamtaki. Kwa hiyo Simba wanazidi kuchanganyikiwa. Mchezaji wanaambiwa ndo mchezaji muhimu wanayemuona wao, lakini makocha wakija wa kigeni wanakwambia usi hatumtaki. Sasa hapo ndo uelewe kuna shida gani. Kuna mahali Simba hawaoni, lakini makocha wanaona. Yeah.
Anaomba mkataba wake uvunjwe, lakini inaelezwa kwamba Yanga kama wanaminya hivi hawataki kuvunja mkataba wa Bigirimana. Hii vipi?
Hapana, sijasikia. Mimi sijasikia, sielewi chochote. Nasubiri tamko la viongozi watakapoongea ndio utajua ndio iko hivyo, lakini sijafuatilia hiyo issue.
Wanakwambia kilichomtokea Faisal Salum na Yanga ndiyo kinamtokea Bigirimana sasa hivi.
Inawezekana ni mambo ya kisheria, taratibu zipo, mikataba inasainiwa nafikiri kwa kufuata taratibu. Nafikiri watamalizana tu kama iko hivyo.
Wananchi, Bigirimana mnamuona na nafasi ya kucheza kwenu?
Na ndio maana yuko Yanga fresh anacheza, kwa nini asicheze? Amecheza, anacheza na anaweza akacheza na atacheza. Yuko sawa sawa. Yeah.
Yuko sawa sawa. Mbona namba hamumpi? Mbona hamumpi katika kikosi cha kwanza?
Hiyo sasa ni mipango ya benchi la ufundi na kocha mwenyewe.
Hawezi kumpangia kocha kupanga kikosi. Hiyo tabia inapatikana Simba tu. Lakini Yanga sisi hatuna mipango ya kwamba benchi, yani mtu atoke tu kwa apange kikosi kama pale Mangungu anavyopanga kikosi Simba. Sisi hiyo kwetu hamna.
Wanakwambia mlichukua kwa mbwembwe sana, sije kachezea Newcastle, lakini toka alivyokuja mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ilikuwa ni wananchi walikuwa wanataka kutengeneza tu CV ya rais kupata urais wa Yanga, Engineer Hersi, kumleta Bigirimana.
Bigirimana ni mchezaji mkubwa, amecheza timu tishio barani Ulaya, Newcastle ambao kwa sasa iko nafasi ya tatu. Kwa hiyo ana sifa zote za kucheza Yanga, ni mchezaji mkubwa, lakini anaoendelea ni mambo ya kawaida tu duniani, dunia nzima. Ronaldo mbona ni mchezaji mkubwa, amerudi Man U, lakini mambo hayajaenda sawa sawa. Huwezi kusema mchezaji mdogo. Kwa hiyo hivyo iko hivyo dunia nzima. Huo ndo mpira. Kwa hiyo hakuna la kuongezea katika issue hii.
Faisal Salum, mmoja kati ya mchezaji wenu hodari ambaye wananchi mnamwamini kwenye mechi za hivi karibuni, mnapokuwa anakosekana alivyokosekana, inaelezwa kwamba Yanga inapitia kipindi kigumu kwa sababu ya kutokuwepo kwa Faisal Salum. Mechi na goli moja moja ambazo mnakuwa mnazipata, inaelezwa kwamba Faisal Salum angekuwepo mambo angekuwa shwari kabisa. Hivi
Tokea ameondoka Fei, Yanga hawajawahi kupoteza mchezo wala kusuluhu, wameshinda mechi zote. Sawa, ni mchezaji mkubwa. Yanga inamhitaji Fei, lakini Fei pia anahitaji Yanga. Hapa kilichopo katikati ni mambo tu ya maslahi na taratibu za mikataba, ndio mambo yanayoendelea. Kwa hiyo wote wana umuhimu. Yanga ana umuhimu kwa Fei, Fei ana umuhimu kwa Yanga. Yes.
CEO wa klabu ya Dar es Salaam Young African aliandika barua ya kumhitaji Faisal Salum arudi ya Vic Town. Akisema bwana rudi, wewe ni mchezaji tegemezi ambaye tunakutegemea pia kwenye michuano ya kimataifa. Kweli Yanga inamtegemea Faisal Salum sana sana kwa michuano ya kimataifa, na wanaamini kabisa yeye akikosekana kuna kuwa na mushkesh ambayo inaweza kutokea mbeleni kwa wananchi, kwa sababu ni mchezaji ambaye wamemzoea kwa michuano ya kimataifa, mbinu wanazijua. Alikuwepo kwenye mechi ambayo Yanga alipata matokeo kule Tunisia dhidi ya klabu Africain. Faisal Salum, wananchi mnamhitaji kweli?
Nimesema Yanga inamhitaji Faisal, lakini pia Faisal anahitaji Yanga ili maisha yaende. Kilichopo katikati ni mambo ya maslahi na taratibu za kikanuni na kisheria. Nafikiri kila kitu kiko wazi. Ile kamati ya sheria na haki za wachezaji ilikaa ikatoa tamko kama Faisal mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hakuna ubaya sio kumwandikia mchezaji ambaye hajaripoti kambini kwamba kwa nini hujaripoti kambini kama ilivyoeleza ile kamati. Kwa hiyo lazima tu atamwandikia kwa sababu ni mchezaji wake. Kamati si imesema Fei mchezaji wetu. Kwa hiyo wajibu wa kumwandikia mchezaji barua ni sio lazima muandikie, mbona hajaja? Yuko sahihi kabisa. Yes.
Huyu yuko sahihi.
Yuko sahihi, sio?
Faisal mnamhitaji. Bila Faisal mambo magumu.
Sio magumu. Anahitajika kama ni sehemu ya wachezaji wetu Faisal, kama inavyotambua ile kamati.
Mchezaji wenu wakati hataki kurudi.
Ndio nakwambia hivi, kamati ya sheria na haki za wachezaji imetoa tamko, Faisal ni mchezaji wa Yanga. Mchezaji hajaripoti kambini. Why CEO asiandike barua kumwandikia kwamba anatakiwa aripoti kambini? Atakuwa mchezaji wetu mpaka pale Yanga viongozi watakapotoa tamko Faisal sio mchezaji wetu. Hapo ndo tutajua sio mchezaji wetu.
Kwa nini mnang'ang'ania wananchi?
Sio tunang'ang'ania sheria. Yeah.
Tumalizie na swali la mwisho Makame. Makame la mwisho Makame. Bwana Makame, tumalizie na swali la mwisho. Wamekuja Al Hilal ya Sudan kufanya pre-season fupi Tanzania. Wanacheza mechi tatu, Namungo, Azam na Simba Sports Club. Simba wamepata mechi nyingi za kirafiki hapa katikati. Yanga pasipo kupata mechi ya kirafiki yoyote. Wanakuambia kwamba Simba inaheshimika zaidi kimataifa na timu nyingi za nje zinaiona Simba zinapotaka kucheza timu za Tanzania. Hii unaizungumziaje? Hilal wanakuja, wenyeji wao ni Simba. Yanga hawapati mchezo wote wa kujipima nguvu kwenye michuano ya kimataifa ambayo iko mbeleni.
Al Hilal watakopwa sana hela kwa sababu Simba anatengeneza mazingira ya urafiki na timu ya Sudani, kuna mafuta. Kwa hiyo kama anatengeneza uhusiano huo ni njia sahihi ya kukopa kwa sababu timu imeyumba. Timu ya Simba imeyumba kiuchumi. Timu ya Simba inatengeneza urafiki ili mradi ipate chochote kitu. Hawaachwi salama. Ni lazima tu watakopwa, watakopwa sana tu.
Ili timu yao iendelee kuishi. Yanga njaa hiyo hatuna. Kinachowasumbua Simba mechi nyingi za kirafiki ni njaa. Kwenda sio kacheza na CSKA Moscow, hawajatoka hivi lazima watakuwa wamekopa kopa. Wanakuja kucheza na hawa sio Al Hilal, watakopwa sana. Sisi hatuna njaa namna hiyo. Hatuna njaa kucheza mechi za kirafiki kutengeneza uhusiano na timu ili tukope pesa. Kwa hiyo timu yetu haina njaa. Wao kinachowasumbua ni njaa. Acha waendelee kuhangaika.
Unaamini ya kwamba kama ambavyo wanasema mashabiki wa Simba ya kwamba Simba ni timu kubwa Tanzania na ndio maana inaaminika kupata mechi kubwa za kirafiki?
Simba ni timu ya kawaida sana Tanzania. Ni timu ya kawaida sana, haina kitu chochote. Timu haina hata basi, unasemaje timu?